Hey, binti, unataka mwanaume gani? Unataka mwanaume ambaye anakaa aje? Mimi nataka mwanaume ambaye ako na pesa, ambayo ni ya mwandsami, mtall but si tall sana, ambako amejua kufanya mapenzi vizuri, ambaye ako na kazi nzuri. Hey! Hey! Pumbafu! Ati unataka mwanamume anakaaje? Hiyo kitu, hiyo kiumbe unajieleza iko hapa duniani kweli? Yaani hujui, you don't know what you are asking, you don't know what you are saying. Kiumbe ambayo unajieleza hampo duniani, haiko. Hiyo kitu unaeleza haiko duniani, haiko. Mwanaume ambaye ako na kashape nzuri, ambaye hapa amejaza, ambaye anabebanga majini, akinishika vizuri, nasikia ananifikisha mali nataka. Hey! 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 Hiyo kitu unaeleza vizuri, huyo mwanaume unaeleza kwenu, baba yako ako hivyo? Baba yako ha? Yaani mama yako aliolewa na mtu kama huyo? Yaani sasa mama yako ni pumbafu, eh? Unamdharau, eh? Ni kama unadharau mama yako kwa sababu alioleka na huyo alikuzaa. Unamdharau wewe, ni unataka mwenye gari. Yaani unataka mwenye gari, mwenye ana pesa, mwenye handsome, tall, mwenye ako na nywele hapa, mwenye ako na kanywele hapa, mwenye ako na karing ring hapa. Na hata kwenu, hata fence, hata ile ya waya hakuna. Fence ya waya hakuna. Sasa wewe unasema hivyo. Sasa wanaume sisi tukianza kusema nataka msichana ambaye ako virgin, virgin hajai onjwa. Virgin. Si kila mtu atabaki na tangatanga. Manake unaeleza kitu ambayo umejua wewe mwenyewe haumo duniani. Haumo duniani. Yaani wewe upate mwanaume handsome, upate tena ako na pesa, upate tena amejua kucheza kitandani, upate tena ni mrefu kidogo, upate tena ako na kashape ingine hapa, anabeba gym amekaa hivi. Hey, hey. Wanawake, hizo vitu unataka ziko kweli duniani? Are they existing? Pick any boy whom you know you can stay with. So long as anakujalia, anakuheshimu, akona ile anapata kidogo, akona akili ku expand business, akona akili ya kuinvest business for his children or for his children. Unajua nyinyi wanawake ndio unawekanga wanaume wanakufa ufukara. Unakufa ufukara. Umepewa business uendeleze, utengeneze vitu vyako. Unachukua pesa yote kwa chama. Unachukua pesa yote kwenu. Chama kwenu. Hadi ufike uko na deni, wanachama wanakuja kwa nyumba anachukua kila kitu. Mwanaume akirudi anapata kila kitu imeenda. Hata umeingia kwa chama hujamwambia sijui Merry Go Round, sijui Micro Sacco, sijui Faulu Sacco, sijui Inua Jamii Sacco. Vitu mingi umeingia hata hujamwambia bwana yako. Ushawahi jua maskini ndio maana anazaa mingi sana because hana time ya kazi ingine. Hiyo tu, hakuna time ya hiyo peke yake. Hakuna time ya hiyo peke yake. Tena maskini amejua kupenda. Utapata boy maskini atakupenda hadi ushangae. Hadi ujiulize why me? Why me?
Why me unanipenda hivi? Why me? Why me? Why me? Why me unanipenda hivi? Why me? In marriage is very tricky. It's hard to choose. It's hard to choose. It's hard. Manake hizo vitu unaeleza. Usiwahi kuchukua mwanaume anaweza angukia msichana, anaweza angukia msichana ambayo amelala na kila mwanaume. Kila all style, apple style, gas style, doggy style, chura style, vitu mingi amejua. Leo nakupea chura style. Vitu mingi hatujawahi sikia ni chura style, ni style gani hii? Na apple ni nini? Banana style, coconut style, inzi style, nyaparaum style. Hizi vitu unasema hizi ni styles gani? Yaani amejua kila kitu. We! Yaani hata hadi ulikuwa ujiulize, kwani yeye huyu mtoto huyu msichana bibi yangu huyu, kasichana yangu huyu karembo huyu, hizi vitu alisikia wapi? Not that alisikia wapi. Ameshafanya hizo zote. Hadi sasa yeye amekuwa confused atakupea style gani? Hata akikuja akalala hivi, sasa sijui ataita style gani. Kombomiko ama bat style, kombomiko style. Hey, hey. My friend, unaweza pata mwanaume handsome na ana shilingi moja, ni mpumbavu hujaiona. Ndio maana most of ladies wanakimbilia wanaume ugly kama mimi hapa. Jamani. Sasa mwanaume akuwe handsome, akuwe kuna pesa, akuwe mtall, akuwe kuna shape, akuwe anabeba gym, alafu akuwe na pesa tena. Huwezi pata yote. No. Najua nimekasirika watu wengine, lakini mtabidi nimsamee. Lakini hizi vitu nasema vitu ziko. Vitu ziko. Otherwise, my good fans, if you are serious with marriage, pick any man, any, so long as hakuna kitu anaweza kusaidia nayo.